Oh, Levi walinambia nilipate giza, wana walinambia nilipate giza, ndugu walinambia nilipate giza, kina bibi walinambia nilipate giza, miungu ilinambia nilipate giza, wachawi wakaniambia nilipate giza, mateso yakiniambia nilipate giza, ila Yesu kaniambia nisilipate giza. Baba alinambia nisilipate giza, tena kaniambia nisikanyage miba. Baba alinambia nifate nuru. Inalitangaza, nalitangaza jina la Yesu, nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Kaka, nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Oh, walevi walinambia nilipate giza, waongo walinambia nilipate giza, magonjwa yaliniambia nilipate giza, waganga walinambia nilipate giza, makahaba walinambia nilipate giza, ila Yesu kaniambia nisilipate giza, tena kaniambia nisikanyage miba. Baba alinambia nisilipate giza. Nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Oh, oh, na alinambia nilipate giza, ndugu alinambia nilipate giza, miungu ilinambia nilipate giza, magonjwa yaliniambia nilipate giza, mateso yaliniambia nilipate giza, kina baba waliniambia nilipate giza, na Yesu kaniambia nisikanyage miba, tena kaniambia nisilipate giza. Baba alinambia nifate nuru. Nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Ona sasa niko kwa Yesu. Ona sasa niko kwa Yesu. Wachawi walinambia nilipate giza, ongo walinambia nilipate giza, na ndugu wakanambia nilipate giza, baba waliniambia nilipate giza, ila Yesu kaniambia nisikanyage miba, tena kaniambia nisilipate giza. Yesu aliniambia nisilipate giza, tena kaniambia nisikanyage miba. Baba aliniambia nisilipate giza, Baba aliniambia nisilipate giza, tena kaniambia nisilipate giza. Yesu aliniambia nisilipate. Nalitangaza, nalitangaza jina la Yesu. Oh, mtu wa Mungu, leo ni siku ya Ijumaa kabisa. Oh, ni wakati wa kushindana na mapepo. Unashindana yale maneno yote waliokuwa wamepanga baba zako, babu zako, kwamba lazima utumikie miungu. Mwambie Mungu, mwambie Yesu ashuke, ashuke usiku wa leo. Mwambie Yesu, mimi katikati ya miungu, mimi sitaabudu miungu. Katikati ya mateso, mimi nitapita. Katikati ya shida, mimi nitapaswa. Sasa tunakwenda kukamata, tunakwenda kukamata mapepo yaliyo juu ya anga, yanayochafua hali ya hewa, yanachafua hali ya hewa. Kamata kwa jina la Yesu. Kamata mapepo hayo yanayotesa familia yako, yanayotesa watu wasiokoke. Kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa jina la Yesu, kamata kwa jina la Yesu. Tunashindana kwa jina la Yesu. Nashindana na mipango ya ibilisi, nashindana na mapepo, Shindana na majini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo. Walosema ya kuwa nifate miungu, walosema ya kuwa usimtumikie Mungu, tunawapiga kwa jina la Yesu, tunawaangusha kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunawaburuza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hawana mamlaka hao, hawana uwezo hao, hawana nguvu hao. Tunakamata mahali walipo, kwenye vikao vyao, kwenye mipango yao, kwenye bajeti zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatuma moto, ninatuma moto juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya kijana huyu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Toka anga la kwanza, toka anga la pili, toka anga la tatu, toka ardhini. Nakamata kwa jina la Yesu, nakamata laana, nakamata mikosi, nakamata maneno yao kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninafuta maneno yalokwisha kutumika miaka nenda rudi, ya mzuru mama huyu, ya mzuru baba huyu, ya mzuru mtoto huyu. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nashindana na wakuu wa giza, nashindana na mapepo, wachawi walio katika mtaa, wachawi waliojificha, wachawi walio na ungo wao, na wakamata, na wavuta, na wavuta, na wavuta, na wakusanya, na wafunga, na wafunga, na wafunga njia zao, makaburini, mitaloni, jangwani, kwenye mibuyu, wakatumia mayai visa, wakatumia maji ya maiti, wakatumia paka, damu ya paka, damu ya mbwa, damu ya panya, kwa jina la Yesu, damu ya nyoka, ninafuta, ninafuta juu ya uzao wa mama huyu, juu ya uzao wa baba huyu, juu ya taifa, ninakataa, ninaharibu, ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninaweka mikononi mwa Bwana. Baba, tazama, tazama, tazama hiyo semina, tazama Bwana, tuma malaika zako wakasafishe, wakasafishe mahali mkutano unakoanza. Wachawi wanaotangulia kuharibu wapigwe moto, wapigwe moto, wapigwe moto, wabamizwe hao, wabamizwe hao. Nashusha moto, nashusha moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu. We shetani ni nani unayezuia watu wasiokoke, unayezuia watu wasiokolewe, unayezuia watu wasisikie Injili? Ninakamata toka anga la kwanza, toka anga la pili, ardhini, baharini, mitoni, mitaloni, kwenye mibuyu, ninatuma moto, ninatuma moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. We shetani una nafasi, we shetani una uwezo, we shetani una mamlaka. Ninakuapisha kwa jina la Yesu, ninakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuvunja vunja, ninakuharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huna nafasi ya kuweka mipango yako, huna uwezo wa kuweka rada zako, huna uwezo wa kuleta magonjwa yako. Wewe tukuabudu, wewe ni nani? Toka uende kuzimu, hapo si mahali pako, hapo si mahali pako. Beba takataka zako, beba kila roho zako zote chafu. Ninakutumia moto, ninakutumia moto uliokwisha kutuapisha enzi zile za mababu, ukanuiza, ukatambika, ukaapa kwamba sisi tutumikie miungu. Sisi sio watoto wa miungu, sisi tuna baba yetu wa mbinguni aliye juu, aketie mahali pa juu palipoinuka. Bwana Yesu, shusha malaika zako. Bwana Yesu, shusha majeshi yako. Bwana Yesu, tunaomba silaha zako. Maadui wanaoshindana nasi Bwana, wewe ukashindane nao, wanaoshindana juu ya familia ya mama huyu, ya baba huyu, ya kijana huyu, ya mtoto huyu, Bwana pigana nao wanaopigana nao. Wewe umetuambia katika Isaya ile sura ya 14 na mstari wa 13, na ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu, lakini atashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yezebeli amedanganya watu, amewakamata kwenye mawigi, amewakamata kwenye mikorogo, amewakamata kwenye mapambo, wamesahau neno lako. Wengine wana shingo ngumu, wanasoma maandiko lakini shingo zao ni ngumu. Bwana Yesu, shusha moto wako. Wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao, wewe ni moto ulao. Walio angani, yaliyo mapepo, tunakamata, tunafunga anga lao, tunafunga ardhi, tunafunga kila mahali, tunafunga hewa yao, tunawaporomosha, Tunawapalamasha, tunawapalamasha, tunawapalamasha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wanaoharibu dunia, wanaoharibu watu, wanaoharibu taifa, hata taifa lisisonge, ni watu wasiokolewe. Ninaukamata upanga waliofunga watu kwenye uzinzi, kwenye uasherati, kwenye uongo, kwenye ulevi, kwenye masengenyo, kwenye chuki, kwenye uwaji. Bwana natuma moto, Bwana natuma moto, malaika wa vita, malaika wa vita, wakamvae mama huyu, wakamvae baba huyu, wakamtoa aliko kuzimu. Tunafungua, tunafungua, tunafungua afya ya mama huyu, afya ya baba huyu, afya ya mtoto huyu, afya ya kijana huyu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatuma malaika wa Bwana barabarani kote, wakaweka ulinzi, maofisini kote wakaweka ulinzi, kila mahali Bwana wakaweka ulinzi. Shusha moto wako Bwana, shusha moto wako Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza. Tunakuhitaji mwamba, tunakuhitaji mfalme. Shusha Baba, shusha amani yako, shusha upendo wako kwa jina la Yesu Kristo. Okoa watu wako Baba, okoa taifa lako, okoa Bwana, okoa vijana. Tazama umeangamia, tazama umeangamia, shetani amewavaa. Yesu uko wapi? Yesu uko wapi? Shuka Bwana, shuka uokoe taifa lako. Taifa lako linaangamia, watu wako wanaangamia. Tazama Bwana, watu wanalia, watu wanajidunga masindano. Uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Isaka? Okoa watu wako Baba, wakaokoke, wakakutumikie, wakaifanye kazi yako katika jina la Yesu. Shetani, wachawi, waganga wapigwe, wapigwe, wakamate mahali waliko kwenye ungo, waparamashe. Nguvu ya Yesu Kristo ikawaokoe, wakaacha uchawi, wakaacha uongo, wakaacha uzinzi na mapepo yao na miungu yao na hirizi zao, wachomwe moto. Wanajigeuza kuwa paka, wanajigeuza kuwa tandu. Bwana Yesu, shuka, okoa watu wako, waokoe watumishi wako wa kiroho mahali waliko Bwana. Tuma moto wako Bwana, wanaifanya kazi yako. Vita walivyo navyo Bwana, ni wewe Mungu uwezaye kutatua. Wewe watatua matatizo ya wanadamu. Sisi ni wanadamu, hatuwezi. Sisi ni watumwa tu. Ingilia kati Bwana, hatuna uwezo wa kupambana na mapepo, lakini Yesu Kristo, Roho wa Mungu ukishuka, Roho wa Mungu ukishuka, utatupigania, utatuwezesha. Walisema mababu ya kuwa wokovu hatutafika mbali, wakasema tutumikie miungu, lakini tunaikataa miungu, tunaikataa kwa jina la Yesu. Madhabahu ya laana, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya ajali, madhabahu ya uziwi, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uongo, madhabahu ya umaskini, ninaikatilia mbali, ninaikatilia mbali kwa jina la Yesu Kristo. Mama huyu akavuke, baba huyu akavuke, kijana huyu akavuke kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Achilia moto Bwana, achilia moto wako, achilia nguvu yako, achilia uwezo wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Uliwatetea wana wa Israeli, ukawatetea kutoka mikononi mwa shetani, mwa Farao aliyekuwa na shingo ngumu, aliyekuwa akijiamini. Hata leo Bwana waweza kuiangusha Freemason, waweza kuwapiga hao wachawi, katibu wa uchawi, balozi wa uchawi, mwasibu wa uchawi, kila namna Bwana. Oh, mbunge wa kichawi, waziri wa kichawi. Oh, Bwana Yesu, ingilia kati, chifu wa kichawi, kamata malkia wa kichawi, kamata kama ulivyoweza kupindua kwa Farao, pindua kwa wakuu wa giza, kwa ufalme wa giza, kwa wakuu wa anga, kwa wakuu wa ardhi, kwa wakuu wa bahari. Oh, Bwana Yesu, onekana Bwana, shuka Roho wa Mungu, shuka Roho wa Mungu, ututetee Bwana. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako. Okoa taifa lako Bwana. Baba, wanaosikiliza mitandaoni Bwana, wakapokee, wakaokoke, wakaache mawigi, wakaache makeup, wakaache mchanganyo, vimini vya kila namna, watoe katika dhambi hiyo, watoe Bwana wa majeshi. Kamata watumishi wako waliokwisha kulikana neno lako na kwenda kwa Wao, wamesahau njia zako Baba, wanahubiri maneno yao tu, wamesahau neno lako Baba. Warudishe tena mara nyingine Baba, wasamehe, samehe taifa lako Bwana, samehe Bwana majeshi. Tuko mbele zako Baba, tunahitaji utakaso, tutakase Baba, damu yako ya thamani, takase mama huyu, takase kijana huyu Bwana. Shuka Yesu, shuka Yesu, shuka. Tunahitaji msaada wako, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe. Tulinde Baba, linda wasafiri wote wanaosafiri majini, nchi kavu na angani, wanatumia ndege Baba, walinde Baba, walinde, linda wasafiri Baba, linda wagonjwa, wabariki Bwana, waponye, waondoe kwenye vitanda, wameteseka muda mrefu. Uko wapi Mungu wa Isaka? Uko wapi Mungu wa Yakobo? Uko wapi Mungu wa Eliya? Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji Mfalme, okoa taifa lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Turehemu Bwana, turehemu Yesu, tusamehe Bwana, tuko mbele zako, tunahitaji mtakaso, tunahitaji nguvu zako, hatuwezi bila wewe Bwana. Oh Yesu, asante Bwana, asante. Unastahili sifa na utukufu, unastahili kuheshimiwa, unastahili Bwana. Nani mwingine kama wewe? Nani mwingine kama wewe Bwana? Unatenda mambo makubwa magumu yasiyoelezeka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Bwana, mwokoe mama huyu, mwokoe kijana huyu, takasa Baba, akawe na amani, akabarikiwe naye, akawe na maisha ya kiroho, akakue, akajue kuomba, akajue kuvunja. Neema yako Baba ikamshukie mama huyu, baba huyu, kijana huyu, atoke katikati ya dhambi, atoke kwenye giza, atoke kwenye miungu ya mababu na mabibi, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, share ujumbe, sambaza neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akupiganie. Sambaza neno la Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Share, bonyeza kengele nyekundu hiyo, share na watu wengine wabarikiwe. Usibaki kama wewe, kama umepokea basi na wengine wapokee. Mungu wa mbinguni awabariki. Nawapenda sana.